Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala ibadihi alladhina istafa, amma ba'd. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tena kutufikia kuonana kwa ajili ya kuzungumza na kuelezana tarehe na habari za mitume waliotangulia. Bila shaka tumetayua kwamba Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametumiliza mitume wingi, na mitume waliotumilizwa wameetwa kwa ajili ya kutuongoza sisi na iwe ni mfano wetu. Kila mmoja katika sisi awe ana hamu na yeye afanye mambo mazuri. Na mitume ametumilizwa ni binadamu kama sisi. Mitume hawakutumilizwa kwamba wana maumbile mengine tofauti na sisi. Kwa hivyo wakatumwa mfano wa Adam, mfano wa Nuh, mfano wa Ibrahim, mfano wa Isa na Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Na mitume wote walikuwa binadamu kama sisi, wakila chakula kama sisi, wakizaa kama watu wanavyozaa na kuzaliwa pia. Walikuwa watoto wadogo wakibebwa na wao na mama zao, hawawezi kuzungumza, kisha baadaye wakaweza kuzungumza, wakinywa maziwa kama wanavyokunywa watoto wadogo. Kwa hivyo mitume walikuwa binadamu kama sisi, lakini walikuwa watu wema na walifuata maneno ya Mwenyezi Mungu, waliwasikiza wazazi wao, walikuwa ni watu wazuri. Basi na wao wakapata cheo kikubwa. Mpaka sisi hapa tusoma habari za mitume kulingana na vile walivyokuwa watoto wazuri. Nabii Allah Adam alayhi salam, kama tulivyoelezea, tutaeleza watu watano pekee yake, tutaeleza mitume mitano. Kwanza tutamueleza Nuh, kisha Ibrahim, kisha Musa, kisha Isa, kisha Muhammad. Hawa ni mitume maarufu zaidi, na tutaka kueleza hawa kwa nini wakawa wakubwa zaidi, kwa nini wakawa maarufu zaidi kuliko mitume wengine. Kwa hivyo tutamweleza Nabii Allah Nuh na Nabii Allah Ibrahim na Nabii Allah Musa na Nabii Allah Isa na Nabii Allah Muhammad sallallahu alaihim ajmain. Kwa hiyo hawa mitume watano ndio huamkuliwa ulul azmi, ndio wamepewa maina ya ulul azmi. Ulul azmi manake ni watu waliopewa ahadi, ni watu ambao walokuwa na misimamo, kwa sababu hakubadilika na wala hawakuteteleka katika kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walikuwa na subra, walipatikana na matatizo lakini wakasubiri. Ni mafundisho kwetu sisi tangu tukiwa watoto mpaka tukiwa wakubwa, tuweze kwenda kwa watu wazuri, na sisi tuweze kuwa na subra, tuweze kuwa na misimamo ya kupekesha dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutukue ahadi kwamba sisi hatutokona huku wala huku kwa ajili ya kutekeleza amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nafikiri mmehifadhi maina ya mitume watano ambao tutazungumza. Kwa hivyo leo tutaanza na Nuh alayhi salam. Nabii Allah Adam alayhi salam alizaa vijana vingi na vijana zake wakawa vingi, wakawazalika wanawake kwa wanaume, wakajenga majumba yao, wakajenga mipia, kila mmoja akauketa katika mui wake na kitongoji chake na kijiji chake. Kwa hivyo wakawa ni vingi sana, lakini kwa bahati nzuri wote walikuwa katika dini ya Nabii Allah Adam alayhi salam, ile ile aliyowatia Nabii Allah Adam. Muda ulikuwa mzuri, hauyapita muda mwingi, hakuwa ni makarne mengi baina ya Adam na muda ambao tuuelezea sasa wa kuzaliwa Nabii Allah Nuh alayhi salam. Kwa hiyo walikuwa ni wingi na walikuwa wakiabudu wote wakimwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Babao ni Adam na mamao ni Hawa, na nyuma yao walikuwa mababu zao na watu wengine ambao walikuwa ni wema. Lakini tukumbuka sisi kwamba Nabii Allahi Adam alikuweko peponi, na alipokuwa peponi twajua alipambana na nani? Alikuwa na mke wake bila shaka Hawa, lakini kulikuwa kuna mwingine ambaye alikuwa ni adui wake Nabii Allah Adam. Kuna mtu alikuwa ni adui yake Nabii Allah Adam, naye ni Iblis. Iblis alipokuwa peponi akaambiwa amsujudie Adam, na akaiza kumsujudia Adam. Basi hapo ikawa Iblis atakuwa sasa, madamu huyu Adam mimi ametukuzwa, ameambia mimi mpaka nimsujudie yeye, kwa hivyo mimi lazima Pambana na yeye. Adam, mimi nitapambana na yeye, siwezi kukubali kwamba anishinde. Hasa akaketi Ibilisi huangalia nifanye namna gani hawa niwaharibie. Tukumbuka kisa cha Kabil na Habil, ndugu wawili walioingiwa na Ibilisi na shetani wakateta. Na sisi pia tusikubali mtu aingie kwa maneno baina yako wewe na ndugu yako. Wewe una ndugu yako, keti naye kwa uzuri, sikizana naye, muwe ni watu wa kushikana na kusaidiana katika mambo, wala usisikie maneno ya mtu mwingine kama alivyofanya kina Kabil na Habil mpaka wakauana. Kwa ajili gani? Kwa ajili ya kumsikiza maneno ya shetani. Kwa hivyo shetani alipoona kwamba yale ya Kabil na Habil amepita na vijana za Adam waendelea na dini yao, wako sawa, waendelea uzuri, wamekuwa wamejenga miji na wana kila kitu wenyewe huishi. Akaona la, mimi siwezi kukubali, hawa ndio wamezalika na ule adui yangu ule alionitoa peponi mimi, ni hawa ndio wamezalika na yeye, na mimi lazima niwafuate mpaka niwaharibie. Na hii ndio kawaida ya dunia. Dunia ya kheri na shari haziwati kugongana. Usione kuna siku kuna hili ni shari na hili ni kheri, ukaona basi hawa wako sawa na hawa wako sawa. Lazima moya walikipambana na lengine. Kwa hivyo wewe usimame na kheri yako mpaka uweze kufaulu. Taib, Nabii Allah Adam amezaa vijana wake. Ibilisi akawa sasa hakubali kwamba Adam ataketi na vijana watakuwa wingi, na vijana kama hawa watamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wote waingie peponi. Mimi nitakwenda wapi? Mimi nishakwenda motoni nilivyoambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye Ibilisi atakwenda motoni, hawa watakwenda peponi. Kwa hiyo hapo itakuwa amefeli yeye, hakufaulu, taka lazima waharibie. Ndio hapo Ibilisi akapanga mipango ya kuwaharibia wale zile ibada zao. Walikuwa katika ibada, lakini ibada zile akaona kwamba mimi siwezi kuondosha kwamba wasabudu tena Mwenyezi Mungu, wasifuate tena dini za wazee wao na za Nabii Allah Adam alayhi salam, lakini paka nifanye namna mimi niwaharibie haribie, watanganyie ili waweze kuweza kunifuata na kunisikiza na kuharibikiwa na yale ambayo wayafuata. Basi hapo Iblis akaona fikra ya kufanya mimi ni kwa mkoa jamaa waabudu masanamu. Wakiabudu masanamu watamwata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakimwabudu masanamu watamwata Mwenyezi Mungu, na wakimwata Mwenyezi Mungu ataingia motoni. Lakini sasa utakwenda iye, utakwenda namna gani? Uende watu waambie kwamba watani Mwenyezi Mungu, abuduni masanamu. Bila shaka itakuwa ni kitu ambacho hakiingia akilini, hawatomsikiza. Ni kama wewe uko katika njia nzuri, mtu akwambia wata jambo hilo, shika jambo hili, bila shaka utakuwa utampinga mara moja. Lakini Iblis akatafuta hila, akaangalia namna gani mimi nitakwenda kinamna nimdanganye huwa hao niwadanganya wanadamu wafuate jambo ambalo nitalitaka mimi, lakini kwa namna ambayo wao hawatotambua haraka kwamba mimi nawapoteza. Na hivi ndivyo namna tunavyopotezana sisi. Mtu atakuwa mkuu ashika kama ni paramandi, kama ni chokoleti, kama ni baluni mbofu, atakwambia tukuwatezea hili, aende na wewe akudanganya kudanganya mpaka mwishowe uone kwamba umepotea. Akutukue kufanya jambo lolote, akutumie watoto wangapi ambao waenda kuuza bangi na nini ambao tunajua sisi mpaka sasa makosa, lakini wameingiana nalo taratibu taratibu mpaka wameweza kuingia katika mashimo kama haya, na ilhali watoto wadogo, vijana zitoto ambao hawana makosa, lakini wakahadaika wakaweza kumfuata Ibilisi. Ibilisi alikuya kwa watu akaona kwamba mimi hawa watu hata mimi ni ingie kwa wale ambao watu wakubwa. Akaona hawa watu huamini watu, waamini wazee wao, walikuwa na wazee wema, walikuwa na watu wema ambao walikuwa wakiwatambua na wakiwaheshimu. Kwa hivyo sasa mimi itabidi nifanye namna hawa watu niwapatilize kupitia hawa watu wao wema. Walikuwa watu wema wakiheshimika, kwa mfano mimi nitawapatiliza kupitia hawa. Nitakwenda namna gani? Nitawakumbusha vipi alikuwa kwa shekhe fulani kwenu, vipi alikuwa kwa fulani kwenu, vipi mzee fulani tabia zake zilikuwa namna gani, alikuwa akimwabudu vipi Mwenyezi Mungu. Wale watu watafurahi mimi kuwataia watu wao wema. Kwa hivyo itakuwa kwangu mimi nitapata ndia ya kuingilia. Wakishakukubali kukumbuka watu wao wema, Watawaambia kwamba vipi wako na nyinyi leo? Wametukimbia, wameshakufa, hawako na sisi, sisi tutasikitika. Mimi nilikuwa kuna babu yangu mzuri, mimi nilikuwa kuna babangu mtu mwema, mimi nilikuwa kuna babu yake babangu alikuwa kwa mtu wa kheri. Kila mtu atakuwa hukumbuka wale watu wazee wao ambao walikuwa wazuri. Ibilisi awaingie kwa upande hono. Kwa hivyo sasa mnataka kuwaona hao? Tunataka kuwaona. Tawaona vipi sisi hatua mshakuondoka, mshakufa? Basi Ibilisi akawachorea picha. Hii ni picha kama nani? Kama ya babu yangu hii. Hii ni kama ya babangu. Kweli fanana. Hum kijana fanana na babu yake fulani. Wakaufurahi, wampata picha. Ibilisi amewachorea picha nzuri za wazazi wao. Kisha baada yake hakutosheka na picha, Ibilisi akaenda akachonga na masanamu haswa kwamba hizi picha zitaharibika, kwa hivyo hata mimi nifanye nini? Niweke masanamu, niweke masanamu haswa ya nani? Ya wazee wenu. Watakuwa mtawaona kama kwamba wako mbele yenu, mtazidi kupata hofu ya Mwenyezi Mungu. Ukifanya ibada mbele ya mtu mwema, utafanya ibada kwa uzuri, utakuwa kwa ukimkumbuka Mwenyezi Mungu kwa kukumbuka yule mtu mwema. Kwa hivyo hata mimi watengezee masanamu mazima, mtakuwa mkiingia nayo, mkiweka majumbani kwenu, kila ukinuka ukimwona mtu mwema basi ukimkumbuka Mwenyezi Mungu kila ukinuka namna hiyo. Akawaingia namna hiyo Ibilisi ili kuweza kuwafanya nini? Kuwaharibia. Na wale watu walipoona kwamba nini fikra nzuri, fikra kukumbuka wazee wetu ni kitu kizuri, kwa hivyo sisi sawa tutakubali fikra hiyo. Basi Ibilisi akawachongea masanamu, akawawekea katika nini? Akawawekea katika majumba yao. Na wale wazee wenyewe kwa nia zao nzuri hawakuona ni jambo lile uketi kuangalia masanamu ambayo ya wazee wao. Na kweli ukiangalia kama inavyoonekana ni dhikri swale, wakisifiwa wale ambao mtu kimwangalia mtu mwema utamkumbuka Mwenyezi Mungu, utaona ule mwanachuoni, mimi nitafanya bidii na mimi ni mwanachuoni, ule ni kadha, ule mtu mzuri, nitafanya bidii na mimi ni mtu mzuri. Kwa hivyo kwa kitu kizuri cha kuvutia kwa wale watu. Lakini ikienda muda baada ya muda, wakazaliwa kizazi chengine, akazaliwa kizazi chengine ambacho kimekuya kikawaona wazazi wao huangalia yale mapicha na yale masanamu wakiyaheshimu. Hawa wazee mbona huyaheshimu haya masanamu? Yaonyesha haya masanamu ndio mambo yote haya. Haya masanamu yaonyesha ndio mambo yote. Hawa masanamu yaonyesha ndio wanaoabudiwa hawa. Kwa sababu wazee huenda pale wakawashumu, pengine wakiwainamia, wakiwafanyia namna kadhaa na kadhaa kwa ajili ya kuwatukuza wale wazazi wao. Kitu kiovu, ni kitu cha kawaida, lakini natija yake sasa, natija yake ndio palipokuwa ametegea Ibilisi. Ibilisi ategea kwamba hawa vijana wajukuu wa baadaye na kizazi cha kitachokufuatia kitaona yale mambo na hakitofahamu lengo lake ni lipi. Kwa nini watu wakawa watakuwa husujudia ama huwainamia hawa masanamu? Kwa nini watu waheshimu? Kwa nini mimi kila asubuhi lazima niende pale mbele yake? Wale vijana akafikiria kwamba hawa wazazi walikuwa wakiabudu haya, hawa ndio wenye kutuumba na kutuangalia. Ikawa ile itikadi imebadilika sasa, itikadi ya kuheshimu na kutabaruku na kutawasali na mambo kwa zipimo ambazo za kufaa ikawa imeruka sasa, imekuwa ni itikadi ya kuabudu sasa kwamba hawa ndio waola wetu, hawa ndio Mungu wetu, sisi tutaabudu hawa masanamu. Ikawa hapa sasa mambo yameanza kuharibika, Mwenyezi Mungu amekasirika sasa. Kwa nini watu hawa wakawa watakuwa katika hali hii? Bila shaka Mwenyezi Mungu hawezi kuwa sawa na wao, hawezi kuwa radhi na wao, bila shaka atakasirika. Kwa nini msiniabudu mimi mkaenda mkaabudu masanamu ama mkaabudu wazazi wenu ambao mimi ndio niliwaumba nyinyi na wao? Ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa amewakasirikia na akaanza kuwakatia zile riziki alikuwa akiwapa, akiwafungulia mivua, akiwafungulia riziki, mazao mazuri, kizazi kizuri. Lakini sasa ikawa sasa watu wameanza kuharibikiwa, lakini hawatanabahi watu. Ndio kawaida yetu binadamu sisi. Wewe utaona mambo yamekuharibikia lakini huwezi kuzingatia. Hata kijana pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humuonda, amekwenda huko amefanya fujo, ameparaga majumba ya watu, amekwenda ameoga pwani bila kuomba ruhusa, amekwenda amepiga watu, ameumizwa. Lakini Yeye hafikiri kwamba hili ndio lifanya mimi ni kosa, sifai kufanya makosa kama haya. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaletea hawa adabu, akawafungia zile riziki alikuwa amewekea, akawawekea zikwazo mbalimbali. Vijana walikuwa wakizaa wakawakatika, hawazai tena vile walivyokuwa wakizaa, lakini watu hawakutanabahi na ikawa waendelea vile vile wakitaraji kwamba yale masanamu wanaoyabudu ndio yatakao kuwasaidia, ila mwenye kuwasaidia si sanamu wala si mashekhe wala si wazazi, isipokuwa ikiwa watakwenda kwa wale mashekhe na wale wazazi kwa njia ambazo zitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bila shaka wale wazazi watafurahi kuona vijana zao wameandama ndia zao. Lakini ikiwa watakuwa kwenda waabudu masanamu kisha waitakidi kwamba ni hawa mashekhe zetu, kwa hivyo itakuwa kitu ambacho hakikubaliki. Hapa tutakoma pahala hapa. Tumeeleza kwamba Nabii Allah Adam alayhi salam alipokufa aliwata vijana wengi, vijana wale wakawa watu wema, Ibilisi akawahusudu, akawaingia katika namna ya kuwahadaa ili wasiwe katika watu wema, akawawekea picha za mashekhe. Baadaye ile mashekhe zizazi za mbele zilipowaona zikadhaniwa huabudiwa, wakaanza kuabudu Mwenyezi Mungu, ikiwa asifurahi kuona watu wamewata kumwabudu yeye, huabudu mashekhe zao na vijana zao, akawafungia, akawakazia kazia katika riziki zake na katika kizazi chake. Tutakoma hapa insha Allah taala. Mwenyezi Mungu atujalie ni vijana wema, atujalie tuwe watu kumsikiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala matakwa yake, tuwe watoto wazuri. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Shukran.